Ya Siaya wanamtaka Rais William Ruto kupuuza wito wa kuzuia siasa za chama hicho katika eneo la Nyanza, wakisisitiza kuwa ushindani wa vyama ni muhimu katika kuimarisha ushiriki wa wapiga kura kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Wakiongozwa na mwenyekiti wa kaunti Frederick Oyugi Odhiambo Dor, wamesema kuwa siasa za kugawa maeneo zinahatarisha demokrasia na zinaweza kusababisha wapiga kura kukosa motisha ya kushiriki uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Wanasema kuwa kukubali shinikizo kutoka kwa baadhi ya viongozi wa ODM kutapunguza ushindani wa kisiasa na hivyo kudhoofisha jitihada za Rais William Ruto kupata kura nyingi katika eneo la Nyanza.
So it's definitely true that President Dr. William Samoei Ruto has rejected that thing of zoning. And we are really, really taking this opportunity to thank the president, because the only way our president is going to get maximum votes in Luo Nyanza is when there will be competition. If we remove that competition and we allow ODM to be the dominant party in Luo Nyanza, nobody will get out to vote. It's Nyanza for you, not for ODM. Because right now, what is important for us as a country, what is important for us as a county, what is important for us as Luo Nyanza is to make sure Dr. William Samoei Ruto gets re-elected.
President has assured us that it's real broad-based, not that those who fear competition are campaigning for zoning. The president cannot be given ultimatum.
Sisi kama watu wa Siaya tunahakikishia rais ya kwamba ifikapo 2027 Siaya County itatoa kura mingi zaidi ambayo hata yeye atashangaa. Na tunasema ya kwamba kama watu wa Siaya, kama mambo ni broad based, ikuwe ni broad based, isikuwe ni broad based na zoning.
Rais William Ruto ameeleza